Sasa hivi kuna bomoa bomoa inaendelea pembezoni mwa mto Msimbazi. Ukianzia kule Jangwani utakuta kuna bomoa bomoa. Zitabomolewa nyumba nyingi ambazo nyumba hizi ni baada ya wakazi wengi kulipwa fidia. Tayari tumekushalipa fedha zaidi ya bilioni 50, fedha ambazo wananchi wanapisha mradi mkubwa wa uboreshaji wa kingo za mto Msimbazi, ujenzi wa miundombinu ya kisasa mingineyo. Lakini zaidi, kwa kuwa Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, tutapata pia viwanja vya kutengeneza sehemu nzuri za vivutio vya kitalii, lakini zaidi pia hata hoteli ambazo zitakuwa ni sehemu ya kuvutia mji wetu wa Dar es Salaam. Naomba nitoe rai kwa wale wote ambao wamekushalipa fidia, msiende tena kujenga kwenye maeneo ya mabonde ambako kesho mtavamiwa na maji na mwisho wa siku kuwa karaha na sio kuwa raha. Tumieni fedha kidogo mlizopata kwenda kujenga kwenye maeneo mazuri, maeneo ambayo hayana migogoro, na tumewaweka kuwa wilaya wote kuhakikisha wanawasaidieni kupata viwanja vizuri ambavyo havina mgogoro. Na kwa wananchi wote ambao kwa sasa bado wako mabondeni, tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu mvua hizi bado zipo, na imekadiriwa kwamba hali hii ya mvua inaweza kaenda kwa si chini ya miaka 3. Kwa hiyo inawezekana mwaka huu usipate madhara, lakini mwakani ukapata madhara. Kuna baadhi ya barabara ambazo pia zimeharibika, barabara kama za zinazoelekea Masaki, Oysterbay, Mikocheni, Mwenge, Millennium Tower, kutoka barabara zile za Rose Garden. Naomba niwahakikishie wana Dar es Salaam kwamba mara tu baada ya mvua hizi kupungua, zipo barabara ambazo zitaanza kujengwa upya kabisa na zipo barabara ambazo zitawekwa viraka kwa sababu bado zingine ni salama. Ukienda kule Chore Road, ukienda barabara za Haile Selassie, utaona bado zina makorongo makubwa sana. Hizi barabara zote ni wape uhakika kwamba very soon baada ya mvua kupungua kidogo zitajengwa vizuri na tutaondokana na karaha ambazo zipo mpaka sasa. Na jambo jingine la muhimu ndugu zangu, kuanzia tarehe 19 mwezi wa 4 tutaanza ziara katika mji wa Kigamboni na Ilala. Ilala kwa majimbo matatu, jimbo la Ukonga, jimbo la Ilala pamoja na jimbo la Segerea. Lakini zaidi pia tutaandamana na watu wa TARURA pamoja na watu wa TANROADS ili kuhakikisha zile barabara ambazo tunaweza kuzitibu kwa sasa pamoja na mvua nyingi zinazoendelea, magreda yatafanya kazi hiyo haraka iwezekanavyo ili kunusuru maisha ya Watanzania. Tarehe 19 mkuu wa wilaya ya Kigamboni atawahabarisha mahali ambapo mkuu wa mkoa atakuwepo kwa kukagua miradi pamoja na kuzungumza na Watanzania. Wale wote wenye migogoro ya ardhi pamoja na migogoro mingineyo, basi wafuate tamko hili la ufanyaji wa ziara na tukutane Kigamboni tarehe 19 mwezi wa 4 2024.
Yuboxtv.